Kwa hutuba iliyokuwa nzuri kabisa, hutuba ambayo kila mwenye akili timamu basi atakuwa lazima ameelewa kilichozungumzwa. Hutuba imezungumzwa kwa lugha ya Kiswahili, Kiswahili kingi ambacho kimetumika hapa, naamini kila mmoja amesikia. Hutuba imetueleza vitu vingi sana vyenye maana na vyenye msingi, na hutuba kadhalika imetukumbusha vitu vingi sana, na hutuba imetukataza vitu vingi sana. Miongoni nikigusia tu kwa haraka haraka, ndugu zangu, hutuba ilijieleza namna gani tulivyoishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja shahidi anajua jinsi alivyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile mimi na wewe tulivyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, Ramadhani ndio hiyo imeshaondoka, tutaendelea kuishi vile vile? Kuna watu walikuwa wana maugomvi katika manyumba yao, lakini kupitia mwezi wa Ramadhani yale maugomvi yote yaliisha. Kuna watu walikuwa wasemezani, lakini kupitia Ramadhani watu wamesemezana. Sasa Ramadhani ndio ishaondoka, watu wataendelea kununiana au watu tayari wataendelea kuendeleza ile amani kama iliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani? Hutuba ilitukumbusha hapa, lakini vile vile hutuba ikatukumbusha hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani watu tulikuwa tukijaa sana misikitini. Kuna watu walikuwa walevi, kuna watu walikuwa wakicheza kamari, mambo mengine kibao ambayo hayampendezi Allah, lakini yale mambo yote watu wakayaweka pembeni, watu wakaingia katika ibada ya kumcha Allahu tabaraka wa taala. Sasa Ramadhani ndio ishaondoka. Je, watu watarudi kwenye mambo yao au watu watasimama katika kamba ile ile ya kumwogopa Allah na kufanya yale yote ambayo Allahu tabaraka wa taala ametuelekeza? Hutuba imetukumbusha hapa, lakini vile vile hutuba ikatukumbusha namna gani ya kuwatendea wema wazazi wawili. Katuambia amepata hasara yule ambaye na wazazi wako, lakini mpaka wazazi wako wanaondoka, basi wewe hujapata radhi zao, kwa umepata hasara, pata hasara kubwa sana. Kwa ndugu zangu, hutuba imeeleweka vizuri sana alhamdulillah. Na mimi tu nisitie sana maneno mengi nisije nikaharibu, lakini hutuba imejieleza. Isipokuwa tu na mimi niseme kitu kimoja ndugu zangu kabla sijaondoka. Ramadhani ndio hii alhamdulillah, mengi sana tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu zote, na vile vile Mwenyezi Mungu atukubalie visimamo vyetu vyote. Vile vile Mwenyezi Mungu atupatanishe wale wote ambao walikuwa wana magomvi, walikuwa na majanga yao ndani ya Ramadhani wakiwa wameyamaliza, basi Mwenyezi Mungu adumishe ile amani. Inshallah Waislamu, hivi sasa tukiangalia muda wangu umekwenda kwelikweli. Tukiangalia tuna mambo mengi ya kufanya. Kuna watu hivi sasa wameshaweka ahadi zao za vichinjo mbalimbali huko, watu wanawahi, watu wanatakiwa wawahi. Kwa hiyo hivi sasa inshallah Waislamu ni waombe tu tukusanye sadaka inshallah kwa ajili ya maendeleo ya msikiti wetu huu. Kama tunavyoelewa siku hizi kila kitu kinakwenda na fedha, na bila fedha basi hakuna jambo ambalo linakwenda kwa uzuri. Kwa hiyo inshallah kwa umati huu Muhammad tuliokuwepo hapa, inshallah tupate walau shilingi 200,000 kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hicho anachokitoa sio kwamba wananipa mimi, hicho anachokitoa kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu inshallah. Hapo hapo ulipokuwa kikapu hichi kinapita, kikapu pia kwa kina mama huko, asimame mmoja inshallah apitishe kwa niaba ya wote kile ambacho Allah amekujalia, basi toa sadaka yako ili mradi tu uweze kusapoti majambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kuna mambo mengi sana yanahitaji fedha zetu hizi. Kwa heshima alaikum ndugu zangu, kwa hali na mali, kile ambacho Allah amekujalia basi tutoe ili mradi majambo yaweze kwenda inshallah. Lakini vile vile nishukuru ndugu zetu wa media hawa ambao wanatukimbilia, sio kama sehemu zingine za kwenda huko hawana, lakini wakasema hapana, mimi nitakwenda Masjid Sham kuhakikisha kwamba majambo ya Mungu yanakwenda. Kwa hiyo na sisi anatuomba huyu bwana hahitaji hata shilingi yetu, isipokuwa anatuomba tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika majambo yake.
Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini vile vile Mtume Muhammad anatuambia yeyote anakufanyia ni jambo jema, basi huyo mtu mnatakiwa mumlipe. Kama cha kumlipa hamna, basi muombeeni dua, na sisi dua zetu ndio hizo tunazoombea mabwana hawa. Na vile vile anatuomba basi tumsapoti katika kazi zake, tukiingia pale YouTube, tukiandika pale Ikhwani Online TV, basi tutaona habari zote kuanzia Qiyamul Layl vile tulivyokuwepo, habari zote tayari zimeshaenda mtandaoni. Basi tukisubscribe pale, basi vile vile itakuwa na sadaka yake insha Allah. Kwa hiyo tufanye hivyo ili mradi kuweza kumsapoti. Kwa hiyo insha Allah, kwa haraka haraka Waislamu tutoe hizo sadaka ili mradi majambo yaweze kwenda.